Mimi naitwa Esther Raphael, ni brand manager wa Serengeti Lite. Tuko hapa jioni ya leo kutambulisha rasmi festival kubwa sana haijaitokea Afrika Mashariki na Kati. Tunasema kwamba sasa hivi tunataka watu wakae wajue kwamba Afrika Mashariki na Kati kuna festival. Tunataka hii festival ijulikane dunia nzima. Watu wakija wanakuja kwenye festival ya East Africa. Tunaita Oktoba, Serengeti October Festival, Beer Festival. Sasa basi kwenye hii sisi tunasema kwamba tunataka watu wajue bia zetu pamoja na tamaduni zetu. Ya? Tamaduni zetu za Afrika Mashariki, tamaduni zetu za Wakenya, tamaduni zetu za Waganda, tamaduni zetu za South Sudan na tamaduni zetu za sisi sasa kama Watanzania. Tamaduni zetu ni zipi? Tunakulaje chakula chetu? Tunachezaje mziki wetu? Tunakunywaje bia yetu? Tunachezaje michezo yetu, rede zetu, mechi za mchangani, tunasafiri vipi, baskeli zetu na bajaji zetu. Hii ndiyo Serengeti Oktoberfest ya Serengeti ambayo itakuwa inaletwa na Serengeti Lite. Kwa hiyo kifupi tu ndio hicho ambacho tumewaita leo, ambayo hiyo event itafanyika kubwa tarehe 21 mwezi wa 10 hapa hapa kwenye viwanja vya Coco Beach. Na tutakuwa na wasanii wakubwa sana wa Afrika Mashariki. Nadhani kaeni karibu na kurasa zetu social media kuweza kuona headline ambayo ina hadhi ya Kiafrika Mashariki. Nikisema hivyo namaanisha nini? Tutakuwa na msanii mkubwa kutoka Tanzania, tutakuwa na msanii mkubwa kutoka Kenya, tutakuwa na msanii mkubwa kutoka Uganda, tutakuwa na msanii mkubwa kutoka South Sudan ambao watakuja kufanya show kubwa hapa Tanzania, wataenda Kenya, wataenda Uganda, wataenda South Sudan. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya leo, kwa ajili ya hilo, na tutaendelea kuona zaidi jinsi gani hiyo event itatokea. Naomba wote tuburike kwa pamoja, na lengo langu mimi ni kwamba Watanzania wote waweze kujua kwamba hii ni Serengeti Oktoberfest ikiletwa kwenu na Serengeti Lite, lakini ni festival ya Watanzania kuonyesha utamaduni wetu. Asanteni sana.